Kwanza tuzungumze kidogo kuhusiana na utambulisho wako. Yaani popote pale ukipita lazima mtu ataiona hiyo stiki. Ina miaka mingapi tangu umeanza kuitumia hiyo stiki yako mdomoni?
Ah, hizi inabadilisha, hiyo inabadilisha hii. Lakini nimekuwa kama alama yangu, lakini mara nyingi huwa inanitokea kwa sababu nimetoka kula. So just unaweza kupiga mapokopoko na manjali, makachumbari, maugali, manyama kwa mbali, nashushia na mirinda nyeusi, tomato kachumbari, weka pilipili kwa mbali, ni hayo.
Mara ya kwanza kuanza kuitumia hiyo stiki kama utambulisho wako ilikuwa ni lini na unakumbuka situation ilikuwaje?
Sikumbuki sasa, lakini siku nyingi sana. Nishagombana na mama kipindi hicho, nishagombana na mpaka sasa hivi nagombana na wife, mpaka watoto. Baba, hiyo nini mbona utoi kila siku? Lakini imekuwa style tu. Mpaka sasa hivi nimefikia hatua naweza nikaimba nayo mpaka show nzima na nikamaliza haijaanguka.
Ni chapa ambayo unaweza ukaitumia pia hata kwenye upande wa kibiashara, kuja na stiki zako na vitu kama hivyo. Labda Temba ushafikiria kitu kama hicho?
Yeah, ile ilikuwa ni idea nilikuwa nayo, na hata last time nilikuja hapa nikaongea. Tulishaanza kuingia mikataba na watu ambao walikuwa wanataka kututengenezea hizo, mimi na Nature kanda mbili, mimi stick. Lakini tukapata mambo ya COVID haya, mambo ya kusafiri kwenda huko na watu, ikawa kidogo imekuwa late, na mpaka sasa hivi kumekuwa bado kuna ugumu. Lakini Mungu atasaidia, kila kitu kikiwa tayari tutakuja hapa kuintroduce vitu vyetu.
Okay. Miaka ya nyuma of course uhifadhi wa kazi za wasanii ilikuwa ni shida sana. Labda tuzungumze sasa hivi wakati mapinduzi ya teknolojia yameingia nchini, ni namna gani unazitumia zile kazi za miaka ya nyuma kuweza kutengeneza pesa, kwa sababu kuna watu wengine walijimilikisha kwenye akaunti zao za YouTube na vitu kama hivyo. Labda mipango ikoje?
Da, mipango ipo lakini ni migumu kweli rafiki yangu. Kwa sababu ukiangalia hata mimi naingia sasa hivi kwenye nini kampuni zinazouza nyimbo, kuna Temba akaunti tatu. Ukienda kwa mtu fulani kuna mtu anamiliki ile nyimbo anauza. Kwa hiyo unakuta na hizi kampuni nyingi zina sheria zao nyingine kwamba kama mtu mwingine alishajimilikisha wao hawawezi kuichukua. Wao wanataka exclusive. Kwa hiyo mimi naamini utakuja utaratibu mpya wa kisayansi au serikali inaweza kutusaidia kuweka sheria zikawa kali, na imani na mama yetu sasa hivi Mama Samia, tuweze kuzuia hivi vitu kwa sababu kuna kazi nyingi za zamani za kwetu sisi hapa tumefanya zamani muziki. Mimi nimeanza muziki 94 na nyimbo nilishafanya. Ukiingia kwenye mtandao hainamiliki mtu mwingine kama ulivyozungumza. Kwa hiyo naamini utaratibu utakuja wa kisasa wa kuweza kuchukua na tuweze kupata manufaa yetu, kwa sababu sisi tunaelekea sasa hivi uzeeni. Yeah.
Na tuzungumze kuhusiana na kazi yako hii mpya ambayo umeonesha maana halisi ya sanaa. Labda unadhani ni kiasi gani hivi vitu vilimiss kwenye game ya Bongo Flava na unawakumbusha kitu gani hasa?
Nawakumbusha vijana kwanza lazima wajue muziki ni kufurahisha na kuelimisha. Lakini ukielimisha zaidi inakuwa umeleta busara kwenye jamii na ni kitu ambacho kinakuwa kinakaa zaidi kwenye tasnia. Sio kila siku kuimba tu midabwada minini minini, na siku hizi kumekuwa na tabia chafu kweli, inabidi tuikemee. Watu kuna muziki wameuleta wanavua mpaka nguo. Unaona bwana, wanavaa madela vizuri, wakifika wanavua. Sawa, tukatai, lakini ukumbuke kwamba hivi vitu vinakaa, vinarekodiwa kwenye makompyuta, vinakaa miaka mingi. Wewe uliyevua na wewe unairekodi. Saa nyingine hata sasa na sisi tunaangalia, inabidi tutoe sauti ya kukemea. Kwa hiyo vijana wenzangu, wanamuziki wenzangu, na wanahitajika kuelimisha na kufurahisha. Mimi naamini kuelimisha kunahitajika sana, sababu hata furaha ndio inahitajika. Umeona, ndio maana sisi tunajitahidi, unaimba nyimbo ya furaha, unaimba unaelimisha, unafanya hivi na hivi, tusitoke sana nje ya maadili. Yeah, kwa sababu hii ni nchi yetu, kuna taratibu zake. Inabidi tuishi, tupendane na tuelimishane. Yeah.
Na tumeona kampuni imerejea, sio kama kundi kama ilivyokuwa zamani. Tunaweza tukazungumzia faida za aina gani za haraka haraka ambazo umeanza kuziona kama kampuni kuhusiana na familia kurudi na kuungana tena?
Ni kushirikiana. Shirikiana. Unapopata tatizo, unapokuwa wengi linakuwa sio kubwa kama unavyokuwa peke yako. Unaona bwana, hata unavyoamka naweza kutoa mfano, unaamka huna chochote, unaweza kumvutia waya mwenzio, mambo yakaenda. Na ukizungumza kampuni ni nini, ina CEO, ina wakurugenzi, ina manager, ina nani. Kwa maana hiyo kidogo kuna tofauti na zamani tulikuwa tunafanya ile kisela sela nini. Sasa hivi sio hivyo. Sasa hivi kuna taratibu, kuna misingi, unapewa mkataba, kila mtu ana mwanasheria yake, kampuni ina mwanasheria. Kwa hiyo mambo yamekuwa tofauti kidogo na zamani tulikuwa tunafanya.
Dume la Mbwa ni nani huyo na kazi yake kubwa ni nini?
Yeah. Amuhia, dume la mbwa, Dracula mmea. Dume la mbwa kama watu hawajui kwanza, dume la mbwa linaweza kusafiri kilomita 8 kwenda kufuata mpenzi wake kwa miguu. Na likaenda na likarudi pale alipokuwa linalinda. Ukawa ukilijua hilo, chukua hiyo.